Tanzania Bara itaendelea tena kunako siku ya hapo kesho ambako Simba Sports Club watawakaribisha Singida Fountain Gate. Nipo na afisa habari wa klabu ya Singida. Huyu ni Hussein Masanza. Nataka tuzungumzie maandalizi yao kuelekea mchezo huu ambao wanahitaji alama tatu ili waendelee kujiweka salama katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Hussein Masanza, semaji, uko vizuri?
Niko vizuri, mambo vipi?
Mambo yangu ni mazuri kabisa, mambo yako?
Safi, japo sio safi sana, ila safi. Tumshukuru Mungu.
Hebu simama hivi.
Au nioni?
Huyu akuone.
Ah, okay. Aha.
Kesho mna mchezo na Simba.
Nimependa view nayoipata.
Maua.
Maua yanameremeta.
Sawa, kesho mna mchezo na Simba Masanza. Hebu kwanza tuambie maandalizi yenu, safari imekuwaje na kubadilishwa pia kwa uwanja kutoka Jamhuri Morogoro mpaka Chamazi Dar es Salaam.
Yes, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika Dar es Salaam salama ambako mechi yetu dhidi ya Simba imeletwa huku. Awali ilikuwa tucheza katika uwanja wa Jamhuri Morogoro, na sisi kwa kiherehere chetu tukaenda Morogoro mapema tukijua tunabadilisha hali ya hewa na tunapata muda wa kutosha wa kujiandaa na mechi, lakini ghafla tukapata taarifa kwamba mechi sasa haitachezwa Morogoro, inakuja huku. Kwa namna moja ama nyingine imetutibulia mipango yetu, imetutibulia kwa sababu tayari tulishajiandaa kucheza pale, ila ndio hivyo, lazima tukubaliane na dharura zinazojitokeza na sisi tukaweza kuadapt na tumekuja Dar es Salaam. Kwa hiyo bado mipango inaendelea. Uzuri tulishaanza maandalizi pale Morogoro, kwa hiyo imebakia tu sehemu chache ya kumalizia katika yale maandalizi ambayo yalianza. Twende uwanjani tukatafuta alama tatu katika uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Mechi ya kesho ni kufa na kupona na mnahitaji pia alama kwa ajili ya kujiweka salama katika msimamo. Mmejipangaje kwa hilo?
Yes, mechi ya kesho ni mechi muhimu sana kwetu. Kwanza ni mechi ngumu kwa sababu tunacheza na Simba Sports Club, lakini ni mechi ambayo pia inatupa sababu ya kuonesha kwamba na sisi tunaweza tukapambana. Kwanza tumemiss kushinda. Unajua tangu 2024 ianze hatujawahi kufurahia kupata raha ya ushindi. Kwa hiyo tuna shauku ya kufanya vizuri, na tumetoka kuulizana na wachezaji maswali magumu kwamba inakuwaje nyinyi sasa hivi mnakuwa mnashindwa kufanya vizuri wakati tunaamini kwenye ubora wa kikosi ambacho tuko nacho. Yaani unajua imefikia hatua mpaka nuru imeanza kufifia usoni. Yaani mimi nilikuwa kukutana hivi nawaka, nang'aa, na shine. Lakini hatupati matokeo, na shine vipi? Kwa hiyo tuliulizana na wachezaji, uongozi ulikaa na wachezaji kuwauliza shida ni nini? Kwa nini mnaridhika na haya matokeo ambayo tunaenda nayo? Kwa hiyo tuliulizana maswali magumu, tukajibiana pale ndani ya kuta nne. Na kiukweli tangu tumemaliza kikao jana na wachezaji, morali ya wachezaji imebadilika, akili za wachezaji imebadilika, na kama kuna watu walifikiri Singida ndio bye bye au kwamba Singida ndio imeshajikatia tamaa, wataanza kuona mabadiliko katika hizi mechi zilizobaki. Tumebakiza mechi takriban 11 za kumaliza msimu huu. Kwa hiyo kesho tunapunguza, zinabaki 10. Tutakuja na kampeni maalum. Tena hii ni exclusive kupitia Kishamba Media. Tuna mpango wa kuja na kampeni maalum kwa ajili ya mechi 10 hizi zilizobaki. Inshallah itakuwa ni kampeni ya kitaifa na tutaipigia kelele kweli kweli ili kuongeza ari ya kupambana. Wachezaji wetu wameumia sana baada ya kuambiwa jana na President Japhet Makau kwamba nyinyi mnazidiwa kitu gani na Tanzania Prisons mpaka mshindwe kuifunga Simba. Prisons ambacho wamewazidi timu nyingi ni kwamba unajua timu ukiangalia Simba na Prisons kwa mfano, nataka kuitolea kama mfano. Simba ni bora kuliko Prisons. Na hata Simba ni bora kuliko Singida kwa tukiangalia squad wise. Lakini kinachoamua matokeo wakati mwingine sio ubora wa timu, ni kujitoa kwa wachezaji, hamasa ya wachezaji kwenye mchezo husika. Kwa hiyo ndio kitu ambacho hata kwa wachezaji wetu tumewasisitizia sana, ni lazima waoneshe wanaitaka mechi, ni lazima wapambane, wajitoe kufa na kupona. Timu inayopambana, inayojitoa kufa na kupona inapata matokeo. Ndio kilichotokea, tumeona mifano hayo. Kwa hiyo lazima twende na dhamira hiyo mpya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na tutaanza kwenye mchezo wa kesho inshallah.
Natamani kufahamu mabadiliko ambayo mmeyafanya, benchi la ufundi likaondoka likaja jipya, lakini pia baadhi ya wachezaji kuondoka dirisha dogo. Pengine haya mabadiliko ndio yanapelekea tunaiona Singida inakuwa namna hii.
No, sidhani kwa kiasi kikubwa kwamba ndio mabadiliko. Hiyo sasa ni kutafuta sehemu ya kujificha. Na ndio ambayo tulikuwa tunaambia hata wachezaji kwamba ni nyinyi, kwa sababu tumefanya mabadiliko baadhi, msije mkajifichia hapo kwamba hamtaki kupambana kwa sababu mmeona kuna mabadiliko. Mabadiliko yote ambayo yanafanya kwenye timu yana lengo la kuisaidia timu, sio kuididimiza timu. Kwa lazima wajue wana wajibu wa kufanya kazi.
Sisi kama management, uongozi kwa ujumla, bodi walifanya maamuzi ya kubadilisha benchi kwa sababu iliona hakuna mbinu mpya tena. Yaani kama ni benchi zuri, tulikuwa tuna kocha mzuri sana kusema kweli, lakini tayari alikuwa amekosa plan B. Tunaenda kwenye mechi hauna mabadiliko yoyote. Tumecheza mechi karibia 4. Mechi 4 tumepata matokeo ya sare, mechi moja tu. Nyingine zote tumepoteza. Sasa hiyo sio Singida. Yaani kwa kweli hiyo sio Singida ambayo imezoeleka, hatujajizoea hivyo. Yaani inafikia tu ambako wanasema no, hatuwezi kwenda hivi. Na ndio maana tukafanya maamuzi magumu ya kuvunja benchi la ufundi. Tena mimi natamani mechi baada ya Simba kuisha, vyovyote itakavyokuwa, natamani mumfahamu ni kocha gani tumemleta sasa hivi. Kimtambulisha mtaona oh, sasa Singida kweli wako serious. Ni kocha ambaye ana uzoefu na anajua kuzicheza mechi za ligi kuu. Yeye mwenyewe ameshangaa, aliwahi kupewa timu, tena nikupe tip. Huyu kocha ambaye tumemleta aliwahi kupewa timu ambayo ilibakiza mechi 4 tu na ilikuwa katika mstari wa kushuka daraja. Akainusuru ikapanda juu. Mechi 4 tu. Sasa sisi tunamkabidhi mechi 11. Atafanya mabalaa gani? Kwa tayari tumepata matumaini kwanza kuanzia benchi jipya la ufundi limeonyesha kabisa lina uchungu na halifurahishwi na tuliko. Yenyewe ilikuwa anakuambia bwana, mimi nilikuwa naangalia nasema hii Singida kweli, mimi nakujua Singida ni top 4. Sasa Singida kweli sasa hivi inaanza kushindana sijui na Mashujaa na nani. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio kitu ambacho tulikikosa, tumekihitaji na kimekuja sasa hivi kwenye timu yetu. Insha Allah kuanzia mechi ya kesho tutaanza kuona mabadiliko.
Umekuja kwenye eneo husika ambalo nilikuwa nalitamani kuhusiana na kocha mpya Julio. Kocha huyu mzoefu anatajwa kutua Singida. Hebu tueleze kuhusiana na taarifa hizi. Naye pia ni mzoefu, analijua soka, alishawahi pia kunusuru timu kushuka daraja.
Wanataja majina mengi, wengine wanataja Mgunda, wengine wanataja nani, kwa sababu tu mimi nilitoa tip kwamba amewahi kuifundisha Simba. Ni nani? Tukimaliza mechi dhidi ya Simba tutamtaja.
Mgunda, Julio wote wamewahi kufundisha Simba.
Yes. Tutamtaja kama ni Julio, kama ni Mgunda, kama ni Uchebe, tutamtaja.
Na bila shaka mmefanya tathmini mkagundua kwamba eneo ambalo mpaka sasa hivi la wafelisha ni eneo la benchi pekee ama?
Kwa sababu tunaamini kwenye quality ya wachezaji ambao tuko nao. Unajua nataka nikuite Priska Kishamba tena. Ah, jamani.
Hivyo hivyo.
Unajua ukiangalia kwa tathmini tu, hawa wachezaji ambao tuko nao, mimi nasema kila siku, ndio hawa hawa. Ndio hawa hawa tulikuwa nao msimu uliopita. Ndio hawa hawa tulicheza nao mechi za kimataifa. Ndio hawa hawa tulimaliza nao top 4. Kimebadilika nini cha kuwafanya washindwe kufanya walivyokuwa wanafanya msimu uliopita? Hilo ndio swali ambalo hata wao tumewauliza jana. Nyinyi kinawashinda nini? Ukiangalia golikipa wao kina Beno ndio hawa hawa. Ukiangalia wakina Kiombo ndio hawa hawa. Kina Kaseke, kina Kagoma, kina kimebadilika nini ambacho kinafanya nyinyi sasa hivi msipate matokeo? Kwa ni maswali ambayo tumewauliza jana na wamesema wataanza kutujibu kuanzia mechi ya kesho.
Tunaitazama mechi ya kesho. Kuna bato ya uwanjani alafu kuna bato ya nje ya uwanja. Huku nje ya uwanja unatambaje Masanza au bado unaingia kinyonge kwenye
Siwezi kutamba kabla ya mechi.
Unaogopa.
Zinaishi hizi.
Unaogopa.
No. Nataka tuwe nataka kutengeneza pressure kwa wachezaji wetu, pressure ambayo itawatoa mchezoni. Tunaamini tunaenda kucheza na mechi ngumu. Lakini kinachotupa confidence pia, tunaenda kuchezea Chamazi.
Kwa nini confidence hapo Chamazi?
Uwanja mzuri, uwanja wa Chamazi mzuri, ni uwanja ambao tumepata matokeo kwenye mechi ngumu muhimu. Tulipata matokeo katika mechi za kimataifa. Kwa ni uwanja ambao tuna baraka nao. Na ni uwanja ambao kuna watu walikuwa wanauogopa kuutumia. Wakazunguka, wakataka kwenda mpaka visiwani lakini wakarudi pale pale. Kwa labda wewe sasa nikupe kazi, wewe ndo kawaulize kilichokuwa kinawaogopesha pale ni nini na sasa hivi kimebadilika nini. Sisi tunapitia humo humo.
Wamerudishwa kwa lazima pale.
Tutapita humo humo, kilichokuwa kinawatisha tutakitafuta mpaka tukijue ili twende tukakitumie kwa advantage yetu.
Bwana Masanza, tukutane kesho Chamazi.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Kila la heri. Sawa.
Asante sana.
Bwana huyo ni Hussein Masanza, afisa habari wa klabu ya Singida Fountain Gate, akitupatia mtazamo wake kuhusiana na mchezo wa kesho, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 12 jioni katika uwanja wa Azam Complex. Katika msimu huu mara mwisho kukutana tulishuhudia mara zote Simba waliibuka na ushindi mbele ya Singida walipokutana katika ligi na katika upande wa Mapinduzi. Kesho itakuwaje? Mimi na wewe hatufahamu. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri, ikiwa timu zote hizi mbili zinakwenda katika mchezo huu zikiwa hazina makocha wake wakuu, nikimaanisha kwamba Singida imetoka kuvunja benchi la ufundi na wako na kocha ambaye wamempa timu kwa muda, lakini kwa upande wa Simba Abdelhak Benchikha ambaye ni kocha mkuu amerejea nchini Algeria kwa ajili ya kwenda kumalizia masomo yake. Tukutane kesho Chamazi, moto utakwenda kuwaka. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi. Endelea kufuatilia Kishamba TV.